Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ulafi wa mikopo ya Eurobond yazidi barani, tunadadisi mzigo huu wa madeni kwa Afrika. Baadaye rais wa Malawi kuunda upya baraza la mawaziri siku mbili baada ya kufutilia mbali waliokuwepo kutokana na kashfa za ufisadi. Kisha tunaangazia nafasi zinazojitokeza katika sekta ya benki za Kiislamu barani. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. So Dr. Masalam, popote ulipo, karibu katika kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Tuanze. Mikopo ya Eurobond inaendelea kupata umaarufu barani katika kipindi cha miaka ya sasa. Katika mwaka 2021 pekee, nchi sita za Afrika zilichukua mikopo, jumla ikiwa dola bilioni 11.3 za mikopo ya Eurobond. Nchi kama vile Ghana, Nigeria, Kenya, Rwanda, Benin na Ivory Coast. Mikopo hizo zilitumika hasa kupiga jeki ufadhili wa bajeti, hasa baada ya athari za uchumi za janga la COVID-19 kuimarisha makali yake. Kufikia sasa nchi 21 barani Afrika zimekopa kutoka kwa masoko ya kimataifa, huku nchi kadhaa zikifuata mkondo. Hata hivyo, kumekuwepo na hofu kuhusu kuendelea kwa mikopo ya sampuli kama hii. Wadadisi wa kiuchumi wanaonya kuwa huenda nchi za Afrika zikashindwa kulipa madeni yao. Kulingana na ripoti ya shirika la Brookings, asilimia 20 ya mapato ya nchi tayari yanatumika kulipia madeni. Awali nimezungumza naye Profesa Honest Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe nchini Tanzania, ambaye ni mchumi. Nilianza kwa kumuuliza mikopo ya Eurobond yaendelea kupata umaarufu barani Afrika, ni kipi kinachochochea hali? Tumsikize.
Ingi kuweza kupata hiyo Eurobond lazima kuna mchakato unafanyika. Kuna kitu tunaita rating, lazima nchi kama nchi ifanyie hicho tunachoita rating, sina hakika Kiswahili chake ni nini, lakini makampuni haya makubwa rating agencies tunayofahamu, kuna Fitch, kuna Standard and Poor's na wengine watakuja watatizama hali ya nchi ikoje, uchumi wake umekaaje, uzalishaji umekaaje, madeni yakoje na kadhalika. Sasa ukipata rating nzuri ni kama vile marks tuseme, basi ndio una qualify tuseme, unastahili sasa kwenda kukopa. Kwa hiyo sisemi au mwingine kwamba ameachwa nyuma, pengine hawajaanza hiyo michakato ya kuweza kuja kupata kwa access hizo Eurobond. Na nchi kama Tanzania kuna wakati ilijaribu ilianza huo mchakato, lakini nafikiri shauri ya mitikisiko ya uchumi wakati fulani ikaja ikaishia barabarani.
Na Prof, tunaona Kenya, Uganda, Tanzania zimeonyesha nia ya kuchukua mikopo zaidi ndani ya mwaka huu wa kifedha. Na kuna hofu kwamba viwango vinaendelea kuwa vya juu ambavyo haviwezi vikastahimiliwa ndani ya mataifa haya. Maoni yako ni yapi?
Kila nchi inafanya upembuzi yakinifu kabla ya kuchukua mkopo, ikitizama vitu mbalimbali ikiwemo hilo tunaloita, kwa sababu tulichozungumza hapo ni kitu tunachoita sustainability, kwa maana ya uhimilivu. Sasa nchi kama nchi nadhani kila nchi itakuwa makini kwamba kabla ya kukopa lazima kuhakikisha kwamba mkopo wenyewe utalipika, kwa maana unaweza ukalipika, ndio ni himilivu. Unaangalia pato lako la taifa limekaaje, unaangalia fedha kutoka nje kwa maana zile foreign currency zako zimekaaje na vitu vyote. Sasa mahesabu yale yakifanyika yakionekana yamekaa sawa, nchi zinakopa. Kwa hiyo ninakuelewa hofu yako. Hofu kubwa sio kwamba madeni haya yanakuwa ni makubwa kusema kweli, lakini hofu kubwa bila shaka imekuwa ni ile kasi ambayo madeni hayo yamekuwa yakikua.
Serikali za bara Afrika ziangazie sera gani za kifedha na vile vile za kiuchumi ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida hawalemewi na mizigo hii, hasa wakati wao wanatafuta kodi tuseme, ili waweze kulipia madeni haya.
Aha, ni vizuri na ndio hapo nikasema mwanzoni kabisa kwamba tunavyochukua mikopo hii nchi zote hizi ni vizuri kuzingatia mambo mbalimbali. Kuna kitu tunasema na nimeandika mara kadhaa kwamba mikopo hii inayochukuliwa ingekuwa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Burkina Faso, Nigeria, popote itakuwa na manufaa sana kwa wananchi kama tukiwa na kitu tunaita local content.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera anatarajiwa kuunda upya baraza lake la mawaziri Jumatano, siku mbili baada ya kuwatimua waliokuwepo kwa madai ya kashfa za ufisadi. Chakwera ameshutumiwa kwa sababu ya vita duni dhidi ya ufisadi nchini humo. Baraza lake jipya la mawaziri litakuwa na shinikizo kutekeleza ahadi za rais wakati wa kampeni. Alafu shirika la fedha duniani IMF limepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi duniani kwa mwaka 2022 hadi asilimia 4.4 ikilinganishwa na asilimia 5.9 mwaka jana, ikisema mfumuko wa bei duniani na wimbi la Omicron kuwa sababu. Kama hivyo, hata hivyo kumradhi, IMF iliboresha mtazamo wake wa kiuchumi wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara hadi asilimia 4 kutoka utabiri wa awali wa asilimia 3.8. Marekani imeidhinisha mauzo ya ndege za kijeshi kwa Misri ambazo zitauzwa kumradhi kwa dola bilioni 2. Hii ni pamoja na vifaa vingine vya kijeshi ambavyo vitauzwa kwa serikali ya Misri kwa dola milioni 300. Mauzo ya silaha hizi kwa Misri yanakuja baada ya utawala wa Rais Joe Biden kuikosoa Misri kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde sekta ya benki inayohudumia Waislamu barani Afrika. Tusonge mbele. Ni habari njema kwa mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara ambapo wanatarajiwa kupiku mataifa yaliyo mashariki ya kati na Afrika Kaskazini kwa kuwa eneo lililo na Waislamu wengi katika kipindi cha miaka 40 ijayo. Kulingana na ripoti ya Moody's ni kuwa idadi hiyo itaongezeka kwa asilimia 27 ifikapo mwaka 2060 kutoka asilimia 16 mwaka 2015. Aidha, thamani ya kimataifa ya sekta ya benki hiyo kwa hivi sasa inasimamia katika dola trilioni 2.2 kimataifa. Kwa mujibu wa ripoti ya Moody's, japo mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara huchangia idadi ya asilimia 16 ya Waislamu kutokana na kufuatwa kwa sheria za Sharia, Waislamu kote duniani huchangia asilimia 1 tu ya mali inayomilikiwa katika ngazi ya kimataifa. Aidha, ripoti hiyo Moody's inabashiri ongezeko la fedha katika sekta ya benki inayolenga Waislamu kusini mwa jangwa la Sahara kama vile Afrika Kusini, Nigeria na Senegal. Awali nimezungumza naye Abdallah Abdul Khali ambaye ni afisa mkuu wa benki ya Gulf African, na nilianza kwa kumuuliza kwa nini sekta ya benki ya Waislamu haijaendelezwa vilivyo barani Afrika. Tumsikize.
Ya hii concept ya Sharia banking katika Afrika ni mpya, yani imeanza pengine miaka kama 10, 12 iliyopita. Kwa hivyo haijapata umaarufu mkubwa sana katika nchi nyingi za Afrika, ukiondoa zile za North Africa kama Egypt na Tunisia na nyinginezo. Lakini katika hizi nchi za upande wa East and Central Africa haijakuwa na umaarufu, na zaidi ni kwa sababu watu wengi hawajui mfumo huu unafanya kivipi ama hawajaelimishwa kisawasawa kuhusu mfumo huu. Na hakika watu ambao wangefaidika sana na mfumo huu wa Sharia banking ni watu ambao ni wa kutoka kwenye hiyo dini ya Kiislamu yenyewe kwanza, maanake ni mfumo ambao unafungamana na imani zao za kidini, na wengine pia hatusemi kuwa hii ni mfumo ama ni wa kwa Waislamu peke yake, ni hata kwa wengine, lakini ikiwa mwanzo ungeanza na hao wenyewe Waislamu waweze kuwa wao pia ndio watakao kuwaelimisha wenzao katika mfumo huu.
Kando na changamoto hiyo, vikwazo vya udhibiti vimetajwa kuwa kizingiti kikubwa. Mfumo huu haujapata upenyezo hasa katika Afrika Mashariki na kwingineko. Unahisi vikwazo hivi vitaondolewa kivipi?
Vikwazo hivi kuondolewa kwanza ni katika zile banki kuu za hizi nchi za Afrika Mashariki ziweze kutilia mkazo kuimarisha benki hizi. Banking Act za nchi zote za Afrika Mashariki bado hazijarekebishwa ku accept mfumo huu. Mpaka sasa approval zinatoka kama tunavyosema on case by case basis. Haijakubalika kikamilifu kutiwa katika constitution ama kutiwa katika ile Banking Act. So hiyo inaleta utatanishi mwingi na hakuna ile tunaita level playing field pamoja na benki nyingine, kwa sababu ni mfumo ambao haujatambulika kikamilifu katika wale regulators wetu.
Na mkutano na Seif Kisauji almaarufu Babu wa TikTok, ambaye amekuwa akichapisha video mbalimbali zinazomwonyesha akicheza nyimbo huku akiwapa wasaa vijana kupitia mada mbalimbali anazozitoa kila uchao kwa njia ya uchekeshaji. Akiwa na umri wa miaka 57 amefanikiwa kuwa ni kati ya watu wazima waliopo katika mtandao wa TikTok ambao unapendwa sana na vijana, huku akiwavutia na wazee wengine kujiunga naye katika matamasha pindi anapotumbuiza ili wafurahikie maisha.
Mdomo ndo unamponza, yani kiburi muda wote anafyonza. Mimi niko kwenye mitandao miaka mingi sana, lakini ilitokea tu coincidence. Unajua tena sometimes mambo ya mitandao. Wajukuu zangu, babu wa TikTok, babu wa TikTok, wanafurahi vile ninavyoelimisha jamii kupitia utani. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hiyo ndo ikafanya ijulikane hiyo babu wa TikTok. Niko mitandao yote, Badoo, Tinder, sijui tag, yote nipo. Sina mtandao. Nikipata tu zile notification na ucheki, naona huu una faida na mimi, I get in there. Dun, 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 dun. Ngoja nimtafute huyo Melody. Disemba sijui 21 ile niliduet kiji video fulani. Mtoto wangu alikuwa hapa hapa studio. Nikamwambia nataka tu duet. Jifanye wewe unaimba alafu mimi nimekufumania baba yako na kuchapa mikanda hii miwili. Ni ya sekunde 5 tu. Lakini leo ina 10.3 million viewers. Yes, ingia TikTok ya babu utaona. Okay. Hii mambo ya TikTok kusema kweli, familia yangu kwa kusema kweli, kwa mara ya kwanza walipanic. Watoto wangu wakawa hawasemi na mimi for 3 days. Lakini mmoja katika watoto wangu akashindwa kuvumilia baada ya siku 3, akasema, akanitumia voice. Baba, unachofanya unatudhalilisha, sijui hivi, tuangalie na sisi. Ni kwamba ona watu wanatutumia posti zako kwenye magrupu, muoneni baba yenu. Umeona? Nikatafakari, nikamwambia kuna muda si mrefu mtanielewa. Nayauliza macho. Mimi ni nani? Mimi bana na mpishi wa keki. Ingia kwenye mapishi ya keki. Jifunze, funze, funze ile 500,000 iliyobaki, tengeneza keki, uza. Utakuja kununua hata simu ya milioni 8.
Na furahia unachopenda na raha jipe mwenyewe. Na iwapo ilikupita, polisi wa Uholanzi wamethibitisha kuwa mdandia ndege aliyepatikana katika gurudumu la ndege nchini Amsterdam akiwa hai Jumapili iliyopita ni mwanamume Mkenya mwenye umri wa miaka 22. Uchunguzi umeanzishwa kubaini iwapo aliabiri ndege hiyo nchini Kenya au Afrika Kusini. Alafu wanasayansi wanasema kuwa viboko wana mengi ya kusema. Utafiti umebaini kuwa wanyama hao wanaelewana na hawana budi kujadiliana wakiwa wanaishi katika mazingira ya kijamii yao, na pia wanaweza kutambulisha sauti zao kwa wenzao. Kisha mara nyingi sehemu ya barua pepe inayolenga barua zisizo na umuhimu almaarufu spam huwa na ujumbe za kulaghai kuwa wewe ni mshindi wa mamilioni ya madola, ilhali matumaini hayo huambulia patupu. Lakini kinyume na hayo, mwanamke mmoja alipata barua pepe iliyomjuza kuwa yeye ni mshindi wa madola ya bilioni. Mwisho wa Mitikasi leo, makala kutoka BBC, mie Linus Mwashigadi, eka miadi nami hadi wakati mwingine.